Usilazimishe mtu asiyekupenda akupende. Watu wengi sana wanaingia kwenye mahusiano bila kujua kwamba ni yupi mtu sahihi kwenye maisha yako. Wewe huyo mtu anakwambia kila kitu anachofanya anajiona yuko correct. Akikosea hataki kuambiwa. Akikukosea hataki kuambiwa. Huyo hayuko sahihi, sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Yaani huyo tupa kule, achana naye huyo. Yaani tunashindwa unajua kwenye mahusiano siku zote lazima muwe ni watu wa kuvumiliana. Sasa mtu likolo moja akuheshimu, yeye anajiona yuko correct kila anachofanya, yeye ukikosea kidogo tu ameshanuna, huyo ni mwanamke. Hapo mwanangu umeoa kitu ambacho ni kingine, si umeoa jini. Huyo ampige chini, hafai. Kaka, oa bro. Bro, hakufai yule. Utanambia. Yaani demu unakuta unakuja na marafiki zako tu mwenyewe kashanuna tayari, marafiki. Huyo ndo mwanamke unataka kuoa? Hapo hamna. Hamna. Na wewe mtoto wa kiume, punguza shobo, yani punguza shobo. Yaani wewe mke wako kidogo tu amekukosea au demu wako amekukosea kidogo tu umeshaanza kulalama. Si unaona nini? Nini wewe? Nobody is perfect man. Kwa kila mmoja anakosea. Kwa tuishi kwa kuvumiliana, uvumilivu ndo kila kitu. Watu wanashindwa kutimiza ndoto zao, unakuta umeshapata mwanamke mzuri, kisa wewe umemwona tu ana viareji vidogo vidogo ambavyo havikulizi. We, utampata wapi mtu sahihi wewe? Alafu utampata wapi mtu sahihi wewe? Ni kuvumiliana tu. Yaani kinachotuponza sisi ni utandawazi. Unakuja kujigundua kwamba umetenda mambo ambayo hayafai, muda umeisha. Na huyo mwanamke ambao ulikuwa naye, ambao alikuwa anakuambia marafiki zako hawafai, utakuta tayari ndo anaendelea tu maisha. Yaani anaendelea kufanikiwa. Wewe unabaki kutamani tu, unabaki kutamani tu, kila mwanamke anayepita unamwangalia, unampiga jicho. Unampiga jicho. Wewe utaendelea lini? Utanunua lini gari wewe mshenga? Yaani wewe mshenga, wewe utanunua lini gari? Kila demu anayepita unamwangalia, unampiga jicho. Si unaanza kumkosoa. Au kila mwanamume anayepita unamwangalia. Never. Matajiri, cha kwanza, tajiri yoyote ajihusishi na mambo ya kifara ya mapenzi mapenzi. Anajihusisha mapenzi, anapataje muda wa kuuza mapenzi? Tutalaumu tu umaskini. Tutalaumu sisi umaskini, umaskini wapi tunaotaka wenyewe? Wewe unapata 2000 unaihonga, elfu ngapi unaihonga? Wewe unategemea mwenzako kama kila siku anakusanya 2000 aweza akafanikiwa? Afu wewe, afu acha mambo ya kifatuma. Yaani ndio hivyo yani. Acha tamaa, tamaa ndio zinawafanya watu wengi wasifikie malengo yao. Unakuwa na tamaa kama na kwamba sijui nini. Unakuwa na tamaa, una tamaa. Kwa nini tajiri hazai sana? Hana watoto wengi. Afu sisi maskini ndio tunajikuta na umerundika watoto karibia 20 ngapi? Tuna tamaa. Kama moja unataka umpande, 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 umpande ufike wapi? Afu wewe acha zako. Kwa cha msingi tuache tamaa. Afu mtoto wa kiume hutakiwi kudeka. Mtoto wa kiume ni kupambana tu, mambo mengine hamna. Wewe unasababisha kila siku unaleta conflict kwenye familia yako na akili wewe. Na mke wako akianza conflict itakuwaje sasa? Nani atamsaidia mwenzake? Muone eti leo ni Valentine Day. Basi pendaneni kuanzia leo. Sisi ambao hatuna tutajijua huku huku. Ndio hivyo. Yaani wewe kaza. Kaza kweli kweli.